Unakumbuka hiyo story? Niwaambie hiyo story tena. Story, story, story. Ah, come on. Story, story, story. Niliamua kuanguka siku moja. By the way, nilikuwa nimeanguka anguka mara mingi sana. Nimeanguka yote 7 ya Biblia nikamaliza. Maandiko inasema a righteous man will fall how many times? 7 times. Mimi nimemaliza 7. Nikaenda ile ya 4 times. No, ile ya Yesu alisema forgive your neighbor 70 times 70. Nikamaliza hiyo. Ah, sasa niko kwa neema tu. Siku moja nikaamua kuanguka, nikapatana na dem mweupe kama manyanya ama Kimutwa. Unajua kule Kimutwa Machakos kuna kuanga na manyanya. Sasa mbona unaniangalia ni nini? Unaniangalia na ma feelings hapa. Shindwa wewe. Mimi napeana ushuhuda wangu. Mimi nikaamua kwenda na dem, my friend. Tukaingia. Kulikuwa na kalodging huko kwetu. Kaingia kwa kalodging. Mimi nakwambia ushuhuda wangu. Tukaingia. Tukaingia kwa kalodging. Sasa tuko hapo ndani. Madam akaniambia let me freshen up. Ni hao wamesoma soma hawa. He. Akaingia kwa kabafu. Alikuwa mweupe akiingia. Akirudi, akarudi akiwa mweusi na ako na madoadoa. Hai. Nikaanza nikashtuka nikamwambia aya. Akauliza kwamba ni chawende. Ni nini? Kaereke. Nikamwambia haiwe. We ndio tumeingia na wewe hapa. Akaniambia si ni mimi. Hai. Nilikuwa nimebakisha ka boxer nafanya fanya press up. We niliokokea hapo. Pia! Musau Mulwa. Nikata kona nikapotea kabisa. Imagine mtu ameingia kwa bafu akiwa nini? Akiwa nini? Wewe. Akiwa nini? Mweupe. Akirudi amerudi akiwa mweusi na ako na nini? Madoa. Wewe hata wewe utasimama hapo kweli? Ah, Muluya utasimama? Nikapiga kona wewe pia mguu niponye. Hey. Yesu alisema mpanzi alienda kupanda nini? Mbegu. Uliona mtu na kikapu kwa njia?